Saika Santa Balagade, katika jina lenye uweza la Yesu. Leo nataka tujifunze kwa muda mchache kuomba mpaka majibu. Waombaji wengi huwa wanaomba lakini wanaishia njiani. Mungu akitaka kuwajibu wanakutwa walishakata tamaa, wanarudi duniani. Unajua, unapofanya maombi, maombi huwa ni kitu cha kuchosha. Utasikia unachoka kuendelea na maombi, lakini ukiendelea kwa muda mrefu, baada ya muda matokeo yanatokea, kwa sababu maombi yanatofautiana. Kuna mtu anajibiwa haraka, kuna maombi mengine yanachelewa, kuna mengine Mungu anaweza akakujibu tofauti na vile unavyotaka wewe, lakini tunachotaka ni jibu litokee, jibu litokee. Maombi ya mpaka majibu ni maombi ya namna gani? Maombi ya mpaka majibu ni maombi ya kung'ang'ania. Unang'ang'ana na Bwana, unang'ang'ana na Bwana hata kama mazingira yanakataa. Unang'ang'ana na Bwana hata kama watu waliokuzunguka wanakuambia wewe acha maombi ya design hii. Unang'ang'ana na Bwana mpaka uone mabadiliko katika maisha yako. Kuna watu wengi wamejaribu kuanza maombi, alafu baada ya muda wakakutana na changamoto ndogo wakaacha. Leo nataka nikutie moyo, hakuna kuacha maombi. Maombi unaomba mpaka matokeo yatokee. Mazo katabalada lelezo ika santa mante la costa ribiai. Na maombi unapoomba yanaweza usiyaone majibu wakati huo. Usipoyaona majibu wakati huo, yale maombi yanafanyika kuwa akiba, yanafanyika kuwa akiba. Baada ya muda Mungu anaangalia yale maombi uliyoyaomba. Leloza kata manta raba ya kopra daaze kanesto robo shaketa manta enasto robo sapaladesha. Kwa hiyo maombi huwa hayapotei, huwa yanafanyika kuwa akiba ya muda mrefu. Unaweza usiyaone matokeo leo, lakini matokeo, I guarantee you, matokeo lazima uyaone, yatatokea tu. Hata kama yakichelewa, wewe endelea kusubiri, yatatokea tu. Makadoza katabaladesha iko santa manta raba. Maombi masatela doza. Unaweza kusoma Biblia hapa. Nisomee Luka 18 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Chap chap. Chap chap. Mantala deso robo shakanta makarada badaste lesotia. Leo nasikia kuomba tu na watu.
Luka.
Nasikia 18 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Lanseiko sakata baladesha.
Kisha Yesu akawapa wanafunzi wake mfano ili kuwaonyesha kuwa yawapasa kuomba pasipo kukata tamaa.
Yawapasa kuomba pasipo kukata tamaa. Yesu akaanza kuwapa mfano. Alafu kwenye mfano huo anawaelekeza kwamba maombi yao hakuna kukata tamaa. Aha. Kwa nini anawafundisha waombaji namna hii? Anawafundisha kwa sababu watu wengi huwa wanaanza maombi alafu wanakata tamaa. Hakuna kukata tamaa. My God. Unaweza ukaanza kuombea jambo linaanza kuharibika. Yaani kadi unavyoomba ndo linaharibika zaidi, unavyoomba ndo linaharibika zaidi. Wewe endelea na maombi. Endelea na maombi, usijali mazingira. Omba. Maombi ya kuomba mpaka majibu huwa ni maombi ambayo hatuangalii mazingira. Endelea kusoma.
Akawaambia, katika mji mmoja alikuwako hakimu
Alikuwapo hakimu.
ambaye humwogopa Mungu, hamwogopi Mungu wala kumjali mtu.
Hamwogopi Mungu. Kwa hiyo huyu hakimu yeye, huyu hakimu alikuwa na sifa moja, haogopi Mungu wala hajali watu kwenye ule mji.
Katika mji huo alikuwako mjane mmoja ambaye alikuwa akija kwake mara kwa mara akimwomba.
Kwenye ule mji kulikuwa na mjane mmoja ambaye yeye kila siku alikuwa anafanya maombi. Anamjia mara kwa mara, huyu hakimu anakuja kuomba kwamba ampatie haki. Lakini sasa kwa sababu huyu hakimu hajali watu wala haogopi Mungu, maana yake alikuwa anapenda rushwa.
Yes, huyu mama akawa anamfuata mara kwa mara.
Aha.
Tafadhali nipatie haki kati yangu na adui yangu. Kwa muda mrefu yule hakimu alikataa, lakini hatimaye akasema moyoni mwake, japokuwa simwogopi Mungu wala simjali mwanadamu, lakini kwa kuwa huyu mjane ananisumbua sumbua,
Ananisumbua sumbua,
nitahakikisha amepata
nitahakikisha amepata haki.
haki yake, ili asiendelee kunichosha kwa kunijia mara kwa mara. Bwana akasema, sikilizeni asemayo huyu hakimu dhalimu. Je, Mungu hatawatendea haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku?
My God, my God. Wewe ni mteule wa Mungu unayesikiliza sauti yangu siku hii ya leo. Sasa Mungu atakutendea wewe zaidi. Angalia huyu mama mjane, maanake amefiwa na mume wake na watu wamemdhulumu mali zake, wamemtendea mabaya, anaenda kushtaki, hana pesa, hana connection. Sikiliza, unaweza ukawa hauna watu wa kukutetea, hauna watu watakaosimama kwa ajili yako, hauna watu wa kukushika mkono, lakini wewe jitie nguvu katika Bwana. Endelea kuomba, endelea kuomba. Maombi yanabadilisha hali, maombi yanabadilisha kabisa mazingira. Mtu mmoja mwana maombi aliyeamua anaweza akafanyika kuwa baraka katika taifa, anafanyika kuwa baraka kwenye familia, anafanyika kuwa baraka kwenye ukoo. Maombi hayajawahi kumwacha mtu akiwa vile vile alivyokuwa. Ai, my God. Kazoko tamanta raba elama zokita balagadesh ezanta mansa rabako pradai. Maombi ni kitu cha ajabu sana. Maombi ni kitu cha ajabu sana. Kwa hiyo, kwa mfano ukiangalia kuna mtu mmoja anaitwa Kornelio. Kornelio alikuwa anaomba, ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10, kuanzia mstari wa kwanza hapa mpaka 12. Kornelio alikuwa anafanya maombi, anafanya sala kila siku, anaomba Mungu. Majibu alikuwa hajayaona bado. Anatoa na sadaka, majibu hayajatokea bado. Kikafika kipindi sala zake na sadaka zake zikafika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Nataka nikutie moyo jioni ya leo. Sala zako na sadaka zako Mungu hajazisahau. Zimekuwa ukumbusho mbele za Bwana. Na Mungu anapoanza kuingilia kati kukujibu mahitaji yako, utashangaa. Nisomee hiyo Matendo ya Mitume sura ya 10.
Taanza mstari wa kwanza.
Yes.
Katika mji wa Kaisaria palikuwa na mtu jina lake Kornelio, ambaye alikuwa jemedari wa kile kilichojulikana kama kikosi cha Kitalia. Yeye alikuwa mcha Mungu pamoja na wote wa nyumbani,
Alikuwa na sifa ya yeye alikuwa ni mcha Mungu, ana hofu ya Mungu. Aha. Na watu wote wa nyumba yake.
pamoja na wote wa nyumbani mwake. Aliwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima
Aha. Sasa hilo neno daima ndio nilikuwa naitaka. Yeye alikuwa anafanya maombi daima. Daima manake nini? Daima manake ni milele.
milele.
Ni siku zote. Yeye anafanya maombi. Haijalishi Mungu amejibu hajajibu, yeye anaomba. Maana anajua huyu anayesikia maombi yangu, huyu Mungu wa mbinguni huwa anasikia. Na kama huwa anasikia, kuna siku atajibu. My God, anaweza asijibu leo, lakini kuna siku huyu Bwana atafanya. Kaloza ntema kado sakata balagadesha. Menasto robo samanta balagadoza paladea. Ezanta makaradai. Elama zoika santa makarana mazaiko sabaladesh. Ehe, endelea kusoma.
Siku moja alasiri yapata saa 9 aliona maono waziwazi, malaika wa Mungu akimjia na kumwambia, Kornelio. Akamuita tena, mstari wa 4. Mstari wa 4. Kornelio akamkazia macho kwa hofu akasema, kuna nini Bwana? Malaika akamwambia, sala zako na sadaka zako kwa masikio, sala zako na sadaka zako kwa maskini zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu.
My God.
Hiyo niongeza na kusoma ni
Kwa hiyo hizo sala zake na sadaka zake alizokuwa anazitoa zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Ukiendelea kusoma anaambiwa atume amfuate Petro. Kwa nini anaelekezwa kwenda kumfuata mtumishi wa Mungu? Mungu anavomwita mtumishi wake.
Huwa anaweka upako ndani yake, anaweka nguvu ndani yake kwa ajili ya watu wengine. Ile nguvu inakuwa ni kwa ajili ya kusaidia watu wengine. My God. Kwa hiyo Mungu huwa anapoamua kumuita mtumishi wake, anampa nguvu ya ziada. Na hii nguvu ya ziada ni kwa ajili ya kusaidia watu wa Mungu. Kwa hiyo Mungu huwa anawekeza zaidi kwa mtumishi wake. Na ndio maana Kornelio anaambiwa sala zako zimefika juu na kuwa ukumbusho, na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho. Sasa nenda mfuate Petro. Tuma watu wamfuate Petro. Akaelekezwa na Petro alipo. Alipofika Petro, ila anakanyaga tu mahali pale anaanza kuzungumza, Kornelio na familia yake wakajazwa Roho Mtakatifu. Akawabatiza na kuwabatiza. Kwa nini wanapata kipawa cha Roho Mtakatifu? Ni kwa sababu wametii tu ile kanuni ya kwamba Mungu huwa anawachukua watu anawatiisha chini ya mtu. Wana wa Israeli walivyopita kule jangwani, wakapita baharini, wakabatizwa wakawa wa Musa. Who is your Moses? Wewe Musa wako ni nani? Makola bahazo sakata balagadesa liblahada. Unaona kuna mtu mmoja anaitwa Elisha. Elisha alikuwa ni mtumishi wa Mungu ameitwa, lakini huduma yake haijulikani. Huduma yake haijulikani, bado analima tu, anafanya kazi za kilimo. Akawa mkulima, anafanya kazi za kilimo na pengine alikata tamaa ya utumishi. Baadaye Elia anaambiwa nenda ukafike umchukue Elisha mwana wa Shafati wa Abel-Mehola, umtie mafuta awe nabii mahala pako. Kumbe this is a great prophet, lakini ni nabii wa ajabu sana, ila huyu nabii kafichwa mahali analima. Sasa Mungu akamgusa mtumishi wake kwamba mfuate huyu nabii, umtie mafuta awe nabii kwenye sehemu ya kwako, kwenye ofisi ya kwako. Sasa huyu mtu lazima aliomba. Manake huenda alifanya maombi ya kwamba Mungu inua huduma yangu, Mungu inua huduma yangu, niguse Bwana, fungua macho ya rohoni. Mungu amenyamaza. Anaona ni kama vile maombi hayajibiwi. Baada ya muda anakuja mtu from nowhere. Huyu mtu anakuja anakaa mazingira hayo, anamchukua, anaanza kumtrain kwenye huduma na anampa na upako. Nini? Maombi yake ya nyuma yanajibiwa. Makalazoko tabalagadesha. Unaona wana wa Israeli walipopata matatizo katika nchi ya Misri, wakamlilia Mungu, na maandiko yananiambia kilio chao kikafika juu mbinguni. Kilio chao kilipofika juu mbinguni, Mungu akamtuma Musa. Kwa hiyo ukimwona nabii mahali popote amebeba, amekuja na majibu ya watu. Huwa anatumwa pale ambapo watu wameomba sana. Baada ya watu kuomba sana, hawaoni mlango, hawaoni njia, Mungu anatuma mtumishi wake. Mungu anapotuma mtumishi wake, yule mtumishi amebeba package ya majibu, kama alivyotumwa Petro. Alivyotumwa Petro kwenda kwa nani? Kwenda kwa Kornelio. Manake Kornelio ameomba siku nyingi, ameomba miaka mingi, na pengine Kornelio alikata hata na tamaa, akasema ya kwamba labda mimi kwa sababu sio taifa la Israeli, na ndio maana mimi siwezi kuwa mmoja wale watu waliobarikiwa namna hiyo. Okay, ila akaendelea na maombi, akaendelea na maombi na kutoa sadaka. Baada ya muda maombi yake yanatiki, yanajibiwa. Maombi yake yanajibiwa, anapata. Petro anaambiwa nenda kwa Kornelio. Na unajua kwenye kipindi cha Agano la Kwanza kumpata Petro haikuwa rahisi. Na ndio maana watu hata walikuwa wakisikia habari za Petro anapita, wanalaza wagonjwa wao njiani, ili Petro akipita, kivuli cha Petro kikimgusa mgonjwa ainuke. Kwa sababu kumuita Petro kuzungumza naye ni mtu mwenye majukumu mengi, ni mtu mwenye kazi nyingi. Lakini kwa sababu ya huyu Kornelio, kwa sababu ya maombi yake ya kila siku, badala ya kwenda yeye kwenda kuonana na Petro, Petro akaletwa nyumbani. My God, Mungu anaenda kujibu mahitaji yako kwa jinsi ya ajabu sana. Baba yangu mwisho mwisho wa uhai wake akaja akanieleza kitu cha ajabu sana, kwamba yeye alichunga kanisa kwa muda wa miaka 30. Baadaye akaasi akawa mganga, akarudi nyuma. Lakini sisi tukaja tukamjua Mungu kwenye kipindi akiwa mganga. Sasa tulivyokuwa wadogo tukawa tunazuiwa kwenda kanisani, tumekuwa sasa yeye akiwa mganga anafanya na shughuli zake tu kama kawaida. Sasa Mwisho mwisho wa uhai wake mimi ndo nikamwombea, akamrudia Mungu. Baada ya kumrudia Mungu tulikuwa tunaongea sasa, maana alikuwa anaumwa sana.
Ndio.
Alikuwa halali, tumbo lishavimba na miguu inawaka moto, inauma masaa yote. Akawa halali mwaka mmoja na nusu. Ni mtu wa kulia tu. Akisinzia ni dakika 3 alishaamka. Sasa nikaenda nikafanya maombi, akapona. Akasema nataka amrudie Mungu sasa. Akamrudia Mungu. Wakati anamrudia Mungu akaanza kunisimulia kipindi akiwa kijana yeye aliwahi kuchunga kanisa. Baadaye akatoka kwa sababu ya migogoro ya kikanisa sijui na nini, akaamua kurudi nyuma. Sasa alivyokuwa kijana, alivyokuwa anachunga kanisa namna hiyo, alimuomba Mungu. Maana alikuwa anapita kwenye changamoto, akaomba Mungu akasema, Mungu, mimi sina urithi wa kuwapa watoto wangu. Kipindi hicho hatujazaliwa, hana watoto. Na mimi ni mtoto wa 6 kwake. Sasa kipindi hicho yeye alifunga na kuomba, akaomba Mungu, akatoa na sadaka. Akasema hivi, Mungu, sina urithi wa kuwapa watoto wangu, ninawapa urithi wa uchungaji, wakachunge makanisa. Si unanielewa? Yeye kwenye dini yake ya kipindi hicho alikuwa anaitwa mwinjilisti. Sasa wainjilisti kwenye dini yao walikuwa ni watu wa kudharaulika. Ila wachungaji na at least anakuwa kwenye nafasi nzuri. Kwa hiyo yeye akasema watoto wangu nawapa urithi wa uchungaji. Sasa akaja akashangaa, anasema japokuwa mimi nilimwacha Mungu, lakini Mungu amekuwa mwaminifu.
Amen.
Kwamba nimemuona Mungu akiwabadilisha wanangu. Mimi nilimwacha Mungu, ila Mungu amekuwa mwaminifu kwa kile nilichokiomba. Nikashangaa sana. Mungu ukiomba, Bwana anapojibu huwa haangalii umekaaje. Angalia kipindi hicho yeye aliomba akiwa kijana, lakini Mungu akaanza akayaleta majibu.
Amen.
Miaka 30 na baadaye Mungu ndo anakuja kuitika, anaanza kuyaleta majibu. Hebu sikiliza jambo la namna hiyo. Majibu yanakuja akiwa mzee, alafu majibu yanamkuta yeye aliomba watoto wake wawe wachungaji, majibu yanamkuta yeye akiwa mganga, na watoto hawa hawa ndio wanakuja wanamwombea, wanakemea na mapepo yaliyomo ndani yake, kwa sababu ya kila alichokipanda kwenye maombi. Maombi ni mbegu. Maombi hayajawahi kupotea hata siku na moja. Mtu anayeomba unaweza ukamwona kama anapoteza muda, lakini hebu wewe mpe muda tu, baada ya muda mambo yake yatabadilika. My God, losakata balagadesha iko santa manta raba helama zonda makataradia kosabria de hanta marakatai. Namjua mama mmoja tulikuwa tunaishi naye maeneo ya Geita. Yule mama alifiwa mume wake, alafu akaachiwa na watoto 4 awasomeshe. Alafu anaishi kwenye nyumba panadaiwa na penyewe. Na biashara sasa akaanza kufanya biashara ya karanga, mtaji mdogo kuliko kawaida. Unajua miaka ya zamani si wanafunzi shule ya msingi walikuwa wanalipa na sekondari walikuwa wanalipa. Kwa hiyo watoto wanne kuwasomesha yule mama ilikuwa ni changamoto. Nakumbuka siku moja nikawa nimeguswa tu kama kupeleka pale sadaka. Nikapeleka sadaka ya samaki. Alilia sana yule mama. Kwanza mimi nikashangaa. Ananiuliza hiyo samaki nimpeleke wapi? Nimpeleke kwa bishop? Nikamwambia kama ni kwa bishop mimi mwenyewe napajua ningeshaipeleka. Niipeleke kwa mchungaji? Akasema nikamwambia ningeshaipeleka huko napafahamu. Niipeleke kwa wazee wa kanisa? Akamwambia huko napafahamu. Nimekuletea wewe. Akasema yani mimi nile samaki? Akaanza kulia akasema, Mungu, leo umeona vema mimi kula samaki. Ni miaka mingi sijala samaki. Yaani kajikuta machozi yananitoka. Unajua kile kitu ambacho nakiona wewe ni cha kawaida, Mungu amekubariki. Kuna watu kwao ni muujiza mkubwa sana. Sasa yule mama yeye kazi yake ilikuwa ni maombi, anaomba Mungu aguse watoto wake. Mungu aguse watoto wake. Nilikuja kurudi kule miaka 5 baadaye, nikakuta watoto wake wote walimaliza kusoma sekondari, wengine wakaenda wakaajiriwa, akawasomesha paka na ualimu kwa biashara yake hii ya kuuza karanga.
Na miujiza midogo midogo ambayo Mungu anaingilia kati. Kitu nikwambie, mtu anayeomba hajawahi kuachwa na Mungu. Wewe endelea tu na maombi. Kama baba yangu alijibiwa, aliomba kwamba watoto wake wawe wachungaji, alafu Mungu akamjibu. Majibu yanakuja akiwa tayari alishakuwa mganga wa kienyeji, amemwacha Mungu miaka mingi, lakini Mungu akawa mwaminifu. Unajua kwa nini tunaendelea kuomba? Tunaendelea kuomba kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu wetu ni upendo. Mungu wetu anashika maagano. Akishaweka agano na wewe, yeye hawezi kukuacha. My God, loza katabalagadesh naiko zanta manta raba pelama zonda makataraba azaiko sakatabaladesha. Huduma yako haiendi, omba. Unahitaji mke, omba. Unahitaji mme, endelea kuomba. Endelea kuomba. Na Mungu atakapoanza kuja kuleta majibu, utashangaa sana. Mimi nakumbuka nilianza kuomba mke mwaka 2008. Nakuja kuoa mwaka 2014. Nimeanza kuomba serious mwaka 2008. Nikaanza kuomba. Kwa nini nilianza maombi? Nilianza maombi kwa sababu baada ya kufika kanisani, nilivyokuwa nje na kanisa nilikuwa nawaona wote walioko kanisani wako serious. Baada ya kufika kanisani nikaja kugundua kwamba watu wengi walioko kanisani wanafeki maisha yao. Maanake anajifanya mtakatifu kumbe sio mtakatifu. Anajifanya anampenda Mungu kumbe ana njia zake nyingi. Sasa nikasema kwa akili zangu mimi sitamjua mtu ambaye yuko serious na kuishi na kutengeneza familia. Mungu zungumza na mimi. Mungu utamleta yule ambaye umempanga kwa ajili yangu. Nikaanza maombi na kutoa sadaka. Sikiliza, zile sadaka na maombi niliyokuwa nayafanya ilikuja ikafanyika kuwa msaada mkubwa sana tulipokuja kuingia kwenye uchumba. Baada ya kuingia kwenye uchumba, kanisa alilokuwa nasali binti wakawa hawako upande wake, na mimi huku nilikokuwa nasali wakawa hawako upande wetu. Ndugu, yani watu wengi wakawa hawako upande wetu, lakini Mungu akawa upande wetu. Lile kanisa nilipokuwa nasali mimi watu 300 na zaidi wakakataa kutoa hata 100, ila kwenye harusi wakaja wakala wote mpaka wakabeba na wali.
Amen.
Mungu alivyo ajabu. Yaani mambo yalivyokuwa mengi, mimi nikaweka kikundi cha wana maombi.
Ndiyo. Amen.
Kulikuwa na wamama fulani, nikawaambia tuombe. Wakasema tutakushika mkono kwenye maombi, mtumishi wa Mungu, mwanzo mpaka mwisho utakapofunga ndoa. Tukaingia kwenye maombi, ni kufunga. Tukitoka kwenye maombi hapo tunaingia maombi mengine. Maana adui alikuwa anajiinua kuliko kawaida. Yaani kila siku unapata taarifa ngeni, kila siku unapata taarifa ngeni. Mara sijui kamati imevunjika, mara sijui nini nini, mara wanakataa ndoa yako haitafungishwa kwenye kanisa hilo. Mazingira kama magumu kuliko kawaida. Sasa tukaanza maombi. Tulivyoanza maombi, Mungu akawa mwaminifu kuliko kawaida. Mungu akawa mwaminifu kuliko kawaida. Yaani ndio maana napenda maombi.
Amen.
Kikafika kipindi mpaka wale wote waliokuwa napinga wakashona na sare wakawepo kwenye harusi. Maanake kuna vitu vya kupinga na kuna vitu vingine Mungu akiamua kuingilia kati yeye mwenyewe huwezi kupinga. Huwezi kupinga jambo ambalo Mungu ameliwekea mkono. Tuliomba ile natoka ukumbini, wale wa mama ndo wakaniita, tukaenda tukamshukuru Mungu. Wenyewe ndo wanafungua sasa mara ya mwisho. Maanake tumekuwa tuko ukumbini bado wamefunga.
Sasa
Ile tunatoka ukumbini ndo wale wa mama, I say. Hawa huwa nasikia deni kwa hawa wamama. Unajua mtu kufunga kwa ajili yako sio kitu kirahisi.
kwa ajili ya kuombea hawezi.
Anafunga kwa ajili yako, wewe sio ndugu yake, wewe sio I say, sio kitu kirahisi. Ndio maana huwa nikiona huo mzigo ambao waliubeba hawa wamama, na mimi nawiwa kubeba mizigo ya watu wengine.
Amen.
Kwa So ni watu ambao hawalikuwa hawanifahamu, lakini baadaye Mungu akanitambulisha kwao. Baada ya Mungu kunitambulisha kwao, wakalibeba hitaji langu kama la kwao. Na kwa sababu ya namna hiyo, na mimi nawiwa sasa kubeba hitaji la mtu yeyote aliyeko kwenye mahusiano kama la kwangu.
Amen.
My God. Maombi ni kitu cha msingi sana. Watu wengi wanakata tamaa kwa sababu hawaombi. Unaona mambo hayaendi, mlimani kwenye maombi. Nenda kaombe. Tengeneza mazingira ya maombi. Kama muda wako umebanana, wewe una kazi nyingi, haupati muda mzuri wa maombi, muda wa usiku usipende usingizi. Inuka, omba, soma neno, omba, soma neno, omba, soma neno. Watu wanakudharau, wewe omba. Nakumbuka yale maombi niliyoomba ya miaka 4 nikiwa naomba nguvu za Mungu. Maana kipindi hicho nilikuwa nafanya kazi ya Mungu, nafanya kazi ya Mungu na dharauliwa.